Hebu tu siku moja uliza hawa watu wenye wako majuu, those friends of yours, your aunts, your cousins, your boyfriends, how they got abroad, watakwambia ni God. Just ask them. Kai auntie, uliendaje US? Manze ni God. You even your own boyfriend, how did you go abroad? You know, ni michoro tu za God. Ni Mungu, ati wakati wa God ndio the best. Hakuna mtu hasemangi ndio the best, ndio the best by the way. But one thing I'm gonna tell you.
So guys, huyu madam ni madam fulani hivi ambayo yuko Kenya, Nairobi that is, na ni madam ambaye ni agent. Kazi yake sana ambayo amebase nayo ni kusafirisha watu, yani ni kusafirisha watu nchi za ughaibuni ama nchi za Uarabuni ama nchi yani ambazo ziko nje ya Kenya. Hata South Africa pia anasafirisha, of which South Africa pia iko ndani ya Afrika, lakini wenzetu kidogo wale wako juu zetu, sio kwa in terms of kutafuta na in terms of kazi, malipo yako tofauti. So huyu mama amesafiri, huyu msichana amebase sana na in that cases, yani za kusafirisha watu nje. Sasa anaongea kitu ambacho ni kitu ambacho kinafaa kikuwe considered sana, kwa sababu ni kitu cha ukweli na ni kitu ambacho kiko na ni kitu ambacho watu wengi sana twakosa ku understand, ama watu wengi sana twakosa kuongea ukweli ama kuongea ile kitu ambayo ni sawa. Of course, yes, I do understand that a lot of people wanapenda sana kuuliza wale ambao washasafiri endapo walitumia njia gani mpaka waweza kusafiri, lakini tatizo kubwa sana ambalo lipo ni ile ya kwamba people they don't talk the truth, yani watu hawaongee ukweli, they don't speak the truth at all. Yani upate mtu ambaye atakupa ile njia ambayo ilimfanya mpaka yakasafiri ama ilimfanya mpaka yakatoka Kenya kwenda nchi nyingine kwenda tafuta maokoto kule nje, ama kutoka nchi yoyote ile aliyotoka kwenda nje kutafuta maokoto, sana sana huwa that's the word they are using, wanakwambia it's God, wanakwambia ni Mungu tu. Yeah, hakika ni Mungu tu. Of course, yes, we do understand that it's only God, kwa sababu once God wishes you ama once God wants you to go somewhere, ama kama Mwenyezi Mungu amekujalia riziki yako ipatikane mahali kwengine, basi utapitia njia zote, lakini mwisho wa siku utaanguka kule ambako ulikuwa Mwenyezi Mungu anataka uende. Na kama Mwenyezi Mungu hajakupangia ya kwamba wewe riziki yako iende mahali fulani, basi utahangaika juu chini kote, lakini kule mahali hautaenda. So I think it's a right time sahi kuambia watu ukweli ya kwamba wewe umepitia njia gani na gani mpaka Mwenyezi Mungu akakusaidia zile njia ukazipita salama salmini bila kudhulumiwa, ukaenda sahihi na ukafuata the right direction ambayo umepewa, au ukafika pale ambapo umefika ukaanza kazi. Nadhani hiyo ndio swala ambalo kila mtu sahihi yafaa aweza kusema. Of course, I know there are some of people ambao wakiulizwa au pia tu na mara kwambia mimi nilisafirishwa na agent huyu, ashamaliza kazi hapo. Of course hujamsaidia mtu. Oh, umesafirishwa na agent yule, alitumia njia gani? Ama ulitumia njia gani? Mpe mwenzako ujanja, ajue ulitumia step gani, step gani mpaka step gani. Ile kitu ambayo mimi naweza nikasimama wazi mbele ya kila mtu kuambia kwamba hapa siri kubwa sana usafiri ni uko na do. Siri kubwa sana ya kuwa unaweza ukasafiri ni uko na do. I've seen a lot of people ambao wana wish sana waweze kusafiri, that they miss na wanatamani and they have that intention, wako na hiyo tunahitaji hiyo intention, yani wako na hiyo ile kutamani sana wasafiri, wanatamani hata kesho hata leo waweze kusafiri, lakini utapata hawawezi kusafiri ama hawajafikia kile kiwango ambacho chatakikana hawa waweze kusafiri. Na ni kiwango gani hichi? Ni hela. It's all about money. Unaweza pata mtu ako na pesa nusu, ama mtu ako na pesa kidogo ifike hata nusu, mwingine hana kabisa, mwingine ako nazo hizo mpaka zile ambazo zatakikana, lakini bado mpaka leo atafuta safari, ama mwingine ako nazo lakini amepeana zimeibiwa, au mwingine ako na kile kidogo na kile kidogo pia kuna mapapa ameziangalia hivi, akitoa tu kwa agent fulani hivi ambaye hamwamini amini, amechukua pesa ameramba. So kusafiri it's not an easy thing as what people think. Some people they think as if you get money, if ukiwa na hiyo 200,000 basi ushasafiri tayari. No, you can have that 300,000, 400,000 na bado usisafiri. Kwa sababu gani? Utapelekwa huku na huku, ikizidi hata zile pesa ambazo uko nazo pia zikarambwa, zikachukuliwa na mtu ambaye labda hata sie ambaye anafaa kusafirisha, lakini kwa sababu uko na ile tamaa ya kwamba unataka kusafiri immediately, ukafanywa nini? Ukapigwa kijembe. So I think ukipata mtu ambaye ashasafiri tayari na umuongeleshe vizuri kwa utaratibu, akuelekeze, na wewe ambaye ushasafiri tayari, ukishaulizwa swali kama hilo na ndugu yako ama jirani yako ama rafiki yako, mwelekeze tu vizuri ile ambayo yastahili. Mwambie tu mimi nilitumia njia hii na hii na hii, ndio maana nikatoboa. Usianze kumwambia hapo sijui ni God mazee. Wewe omba tu God, utafikia siku yako itafika. Wewe pia upokuwa atakusafiri pia wewe. There's some Consequences ambazo ulipitia, kuna mitihani fulani ambayo ulipitia wewe, misukosuko fulani ambayo ulipitia. Mwelezee mwenzako, mwelezee mwenzako, mchanuo, mwambie tu ukweli, mwambie mazee ni pesa. Ukiwa na pesa sahihi, omba tu Mwenyezi Mungu safari yako ifike, uwe mzima, uwe hai, usafiri. Mwambie tu reality. Usianze kumwambia hapo sijui ni God, ni God. Nani ambaye hajui kama ni Mwenyezi Mungu ambaye afaa kutupa uhai na kutupa hiyo nguvu ya kwamba tunaweza tukapata hela tukasafiri? Yes, Mwenyezi Mungu akupe hiyo hekima, na kama Mwenyezi Mungu akupe hiyo hekima mpaka umesafiri, mwelekeze mwenzako pia, it's not a bad thing. Mambo kusaidiana, tusaidianeni, tusikue kambe kama yani hatujuani. Kuna leo na kuna kesho. Waweza kuwa umesafiri leo, kesho mambo akakwenda hivi na hivi, ukatamani yule ambaye umemkataza kusafiri sahihi, utafute msaada wake yule. So it's not good at all. I do tell people like mtu akikuja kwangu akiniuliza story ya job, namwambia if you have money I can direct you to someone and someone, mtu huyu na huyu, na akakusaidia ukasafiri. But if you don't have money, pia kuna zile njia ambazo zakatumia pia bado ukasafiri kama una hela, lakini sasa si njia za haraka. Kuna zile ambazo itabidi usubirie. Kuna watu ambao wanapata tenda walete watu kama 20 ama 50 at once. Sasa unaona mtu kama huyu, labda wale watu wote 50 ambao wanatakikana, yeye labda hana wao immediately, ama ako nao lakini hawana pesa. Ndio pale kuna agreement ambao wanaandikiana agreement, wanasafirisha. Wakishasafirisha baadaye, what next? Unamlipa pesa ama anakatwa pesa kwa mshahara yako, anapewa pesa inarudi kwake. But sasa kama ni ile watu watano sita wanatakikana kwa haraka haraka, ujue wapo wale watu ambao wameweka pesa zao pale wameregister in case of any work ambayo itatokezea tayari direct fast fast watashapiwa, na wakichapiwa wao ndio watakuwa first priority au kuchukuliwa. Wewe ambaye hauna do utabidi usubirie, na si kuvunja moyo ati kama huna pesa huwezi safiri. Of course there's that time ambao hata kama huna pesa, kama uko na passport yako na credential, I mean yani credentials zote uko nazo zile za kusafiria, utapatikana pia wewe utasaidika. Of course yes. So far uko medical fit sana sana Gulf, kazi za Gulf ndo naongelelea, uko medical fit, alafu zile qualities ambazo wanataka watakwambia tutataka either height ama health wise, kitu kama hiyo tu, na haimaanishi ati kiwa kama uko mfupi ukate tamaa ya kusafiri. There's a lot of work ambao kazi nyingi ambazo zinataka watu ni nguvu kazi tu, yani bora uweza kufanya kazi tu. Na the same lady nimeona pia video yake moja ameongelelea kwamba watu wasitegemee kazi ile ambayo wamesomea. Kama umeaminisha kusafiri nje ya nchi, usitegemee ile kazi ambayo umesomea peke yake. Inaweza kuwa umesomea upishi, ama inaweza kuwa umesomea ualimu, inaweza kuwa umesomea tuseme kama hoteli ya nani, umesomea kazi ambayo wajua that's a professionality yako ambayo uko very good at it, lakini at all ikifika mwisho wa siku ile kazi ambayo imetokea usafiri sio ile ambayo umesomea. Take it the way it is. Huwezi jua kule mbele ukishaenda zoea ama ukishapiga mwaka ama ukishapiga miezi 6, you can have that chance to change your work au kugeuza kazi. Ukishapata ile chance ya kugeuza kazi utageuza with time. Eh? Kuna mwingine alikuwa ameniambia yeye amesomea giving sijui giving care sijui kukea watoto sijui something like that. Nikamwambia just take the one it's there, ile ambayo iko chukua ile ile ambayo iko, enda ukang'ang'ane na hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu atakuajalia hiyo hiyo ambayo umeng'ang'ana nayo ama hiyo ambayo umetoka nayo Kenya. Huwezi jua kule Mwenyezi Mungu akupangia nini. Watu wangapi ambao wako nje ya nchi za Kenya ambao wako nje na wamefanikiwa na ile kazi ambao walitoka nayo nyumbani, either Tanzania, Uganda, Kenya, ile kazi waliotoka nayo kusafiri sio kazi ambayo wanasurvivia, ni kazi tofauti kabisa, na ni either ni kazi nzuri ama ni kazi mbovu. Inaweza kuwa mtu alienda na kazi nzuri, sasa ameanguka na kazi mbovu, au mtu alianguka na kazi mbovu, sasa ameanguka na kazi nzuri. It's a two way traffic. Mwenyezi Mungu akusaidie na riziki yako hiyo iko salama. That's all. Lakini mambo kuwa useme una lazima usafiri na ile kazi ambayo wewe ulisomea, my friend, utahustle bado still. Na haimaanishi ati kukaa Kenya pia ndo mwisho wa maisha. I'm from Kenya, I've seen a lot of people are surviving with normal works, na mtu anafuga familia yake, watoto wanaenda shule na ana familia kubwa na maisha yanasonga na halipwi maelfu ya mapesa, no, ni survival tu ya hapa na pale, apate hapa apate na kule. Yategemea tu mwenyewe utajipanga vipi, sio? This is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share the video, sio?